Hii tuko na Bukanu TZ Media kutoka Tanzania. Asante sana. Unajua leo niko hapa location, niko na watu mbalimbali. Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Sam.
Unaitwa Sam? Yeah. Okay, kwa nini uko hapa?
Niko hapa sababu kuna vitu vingi najifunza kutumia location, maana mambo mengi anatakiwa yafanyike kulingana na mwalimu alivyotuelekeza.
Okay, thank you, thank you. Pia bila kumsahau kuna mtu mfupi hapa. Naona ameongezea urefu. Hivi kwa nini umeongezea urefu?
Huwa ndio kawaida yangu cha kwanza, mimi ndio mtu mfupi wa kwanza duniani na
Na kuna msamiati niliusikia TikTok, sijui niliona, sijui nilisikia kwamba watu wafupi wakitembea usiku unaweza ukajikwaa. Ni kweli?
Hiyo inawezekana. Cha kwanza watu tukitulia tukisimama sehemu tunakuwaga kama gogo.
Oh, nimegundua nayo kubwa. Dharau. Okay, tunaendelea. Kaka hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa D-Boy TV.
Nani?
D-Boy TV.
D-Boy TV.
Yes.
Kwa hiyo nini maana ya D?
Hiyo D inamaanisha kwamba ni jina langu ambalo naitwa Damas.
Hapana, nimeuliza nini maana ya D?
Adi.
D sio adi.
Mbona unanichekesha sana kwenye nani?
Jamani, mimi nimekuwa mchekeshaji, naonekana kama Kasongo. Blaza hapa amecheka kwa sababu ameona sura yangu. Ah, tayari. Ah, mtu mzito, mtu mnene, tajiri. Unaitwa nani?
Naitwa Spencer.
Okay, thank you. Una buku hapo?
Hii ni nalo.
Nipige ya soda kwanza.
Weka lipa namba.
Okay, andika hiyo, nipa namba.
Nitumie kwenye meseji na
Namba yako sina.
hakika.
Okay, nitajie. Au basi acha tu kaka. Aminia sana. Ah, dogo, unaitwa nani? Emmanuel. Unajua maana ya Emmanuel? Haujui? Emmanuel ni wewe na nani? Dogo, we mshamba. Blaza hapa. Mbona kama unanitisha hivi? Kifua kimetuna nini? Wewe mzazi wake za wapi kweli?
Hilo jambo Mwenyezi Mungu hajawahi kunibarikia.
Sasa wapi? Okay, unaitwa nani?
Naitwa
Okay, kwa mfano sasa ukikutana na mimi, yani ukinifumania na mke wako utanifanya nini?
ni kuangalia mazingira gani niliyokufumania nayo.
Okay, thank you. Jamani, ulikuwa na Bukanu TV bila kumsahau cameraman Cobra Fisho. Asante.